Hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inajiandaa na kujinoa na kupambana na timu ya taifa ya Benin ambapo ni mechi za kufuzu michuano ya kombe la dunia mwaka 2022. Nasi tupo hapa kukuletea kile ambacho kinajiri humu ndani. Twende tukamsikilize Nadil Harub Kanavaro ambaye ni miongoni mwa benchi la ufundi la timu hii ya taifa. Pia tutakuonyesha baadhi ya clips na mikimbio ya wachezaji ambao wameitwa na mwalimu Kim Poulsen kuweza kujiandaa na Benin, kujiandaa na kupambana na hao Benin. Mimi naitwa AlwatanAbdulazizi, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Twende ukaone, kisha siku ya kesho basi tutakuletea kile ambacho kinajiri, kila kitu. Kuna press, lakini pia timu ya taifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linamtangaza mdhamini mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Je, ligi yetu itaitwaje? Yote haya tutafahamu hapo kesho. Hii ni Mpenja TV, KFS Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, ndio inatushika mkono. Twende tukawasikilize, kisha tutarejea.
Pengine hali na morali ya vijana kuelekea katika mchezo huo iko vipi kambini?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wametimia na waliokuwa nje ya nchi wamewasili, ila kiupande fulani kwamba tunajua tuna kazi nzito ambayo Watanzania wanahitaji kuona kwamba mwaka huu tunafanya vizuri katika qualified. Ila kwetu sisi tumejipanga vizuri ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo wetu tarehe 7, kwa sababu tunajua kama mchezo mgumu, bali sisi kwetu sisi kwamba kauli mbiu kwamba kupata pointi 3 nyumbani ili kuweza kutusogeza mbele.
Labda pengine kwa wale wachezaji ambao wanacheza nje ya nchi mpaka hivi sasa, kuna taarifa yoyote kama tayari wameshawasili katika kambi? Wewe meneja unao nafasi ya kuwaambia Watanzania wachezaji tayari na wameshakamilika kama kikosi chote cha timu ya taifa ya Tanzania?
Wachezaji wote ambao wako nje ya nchi tayari wamewasili na wapo mazoezini hapa, na kusema ukweli kwamba wako vizuri na tunawaona kwamba wako vizuri, ila kwetu sisi kwamba tunajua tuna jukumu zito kwa Tanzania ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo.
Wewe ni meneja lakini ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania. Mnapokwenda katika mchezo kama huu wa kutafuta nafasi ya kufuzu kombe la dunia, una nini cha kuambia wachezaji na vijana ambao wengi wao pia walipita kwako ukiwa kama nahodha wao kuelekea katika michezo hii miwili ya kufuzu kombe la dunia?
Yaani hapo hakuna zaidi ya kuhamasishana. Yaani kila mmoja afanye majukumu yake ambayo alipewa na mwalimu na kuhamasishana ili kuweza kupata matokeo. Kinachotakiwa tu kuhamasishana, watu wajitume kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 ili kuweza kupata matokeo mazuri. Hakuna kitu chochote zaidi ya ushindi. Ili ushindi utatuweka kwenye nafasi nzuri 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 sana.
Labda pengine kwa uzoefu wako kama meneja, nafasi tuliopo ya nne, nafasi ambayo alama 4 tuko tunaongoza kundi J, na tumebakisha michezo minne, miwili ya hapa nyumbani dhidi ya Benini na Kongo na miwili ugenini dhidi ya Madagascar na Benini.
Nafasi ya kwanza ndio. Ndio. Miwili ugenini na Benin.
Unaiona wapi nafasi yetu?
Kwanza tuangalie mechi ya kwanza ambayo ni hii ya kesho kutwa. Alafu hizo nyingine tutazicheki kwa baadaye. Hii ya kesho kutwa ndo muhimu zaidi. Tukiweza kushinda mechi hii, ina maana itatusimamia kwenye pointi 7. Pointi 7 away, Allahu yaalamu huko tutaenda kupambana. Ila hii ndio ya muhimu sana ambayo iko mbele yetu. Hizo nyingine tutaziangalia baadaye kwa sababu hii ndio macho yote sisi tunatoa kwa sababu ya siku ya tarehe 7. Kwa sababu tukishinda mechi hii itatuweka gepo baina sisi na Benin, kwa sababu sisi ndio tuko tunafukuzana. Yaani ukumbuka tu kwamba tumewazidi kwa goli tu, ila kwamba wao pia ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa na wapo wamekuja kutafuta matokeo kwetu, lakini sisi tumejipanga zaidi ili kuweza kupata matokeo mazuri.
Mimi naitwa AlwatanAbdulazizi, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Oh, in! Wow!